Buheri wa afya ni hali ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo ili kutekeleza majukumu mbalimbali na kuafikia malengo yake maishani. Fatuma Shabani Ali mwenye umri wa miaka 33, mkaaji wa kijiji cha Halane, kaunti ya Wajir, raha kwake ni neno tu lisilo na maana. Fatuma amekosa fursa ya kuishi maisha ya kawaida kama binadamu aliye na afya nzuri kutokana na matatizo ya kibofu cha mkojo, katika lugha ya Kiingereza kidney, kufeli kumsaidia wakati wa haja ndogo.
Mara ya kwanza nimeenda nini hospitali ya Isiolo, nikakakaa miezi 2 miezi 3 hivi, ukatumambia sasa tuwezi zuia hii mkojo vile kama umezalika tu hivyo tuwezi zuia.
Fatuma Shaban Ali ambaye hakupata nafasi ya kusoma alifanyiwa upasuaji mwaka wa 2005 katika hospitali ya Kenyatta kutengeneza mahali pa kutolea mkojo mwilini mwake, asijue ndio mwanzo wa masaibu yake.
Alafu akanipeleka Kenyatta. Kenyatta pia akanifanyia upasuaji kwa kliniki, wakatoa nyama ndogo. Alafu hiyo nyama wakaniambia utafaa bag mkojo asiende na chini, aende tu na juu. Na saa hii wamenipasulia. Sasa hiyo upasuaji ndo ananisumbuanga sana, na hii sio saa hii, sio hiyo mkojo ndo ananisumbua, hiyo upasuaji ya tumbo ndo ananisumbua sana. Siwezi jifanyia kitu chochote. Kama niko peke yangu siwezi jibebea mtungi ya maji, siwezi oga juu hiyo kidonda ananisumbuanga, siwezi beba hiyo mkono juu hivi, siwezi kaa hivi, ni kulala tu. Sasa ukilala peke yako, sasa nani atakusaidia?
Hata baada ya kutibiwa katika hospitali mbalimbali nchini, Fatuma Shabani yungali kwenye hali mbaya, hali ambayo imempelekea kutengwa na watu kwa kile wanachosema ananuka.
Kila wiki napata infection na hiyo pampers nafaanga pampers na hiyo pampers sipatangi kafule mimi natakanga, na kila usiku silalangi, nasikia maumivu, hiyo mkojo anatararika saa zingine na sikunyangi chai na maji vile mimi nakopanga hiyo mkojo anamaika sana. Nikitembea kwa watu, ndani ya watu, watu wananiambia nini ndo ananuka, nini ndo ananuka.
Baada ya masaibu yake kuangaziwa katika mitandao ya kijamii na jirani yake, alipata ufadhili japo mdogo wa kumtia imani kuendelea kuishi. Fatuma alichukuliwa na msamaria mwema ambaye wanakaa naye jijini, huku akiendelea kusubiri kupata msaada wa matibabu.
Fatuma nimeona ako na shida, nimeona kupitia Facebook. Mi naishi hapa Nairobi, niko na familia, anakaa na mimi, nimemsaidia nikamleta kwangu, anakaa na mimi, mimi naye niko na familia, ako na shida, amepelekwa hapo hospitali Nairobi, na ameambiwa hawezi saidika mpaka apelekwe India. India naye familia yake hawana uwezo wa kupata hiyo 4.5. Nilikuwa naomba apate usaidizi apelekwe India.
Hali yake ikiendelea kudorora kila kuchao na fedha za matibabu kukosa, chake ni kumtumainia Mola na kuomba msaada wa kupata matibabu nchini India.
Ya mwisho nimeenda Kenyatta, akaniambia sasa hiyo kliniki yako nikiangalia hata kuna mawe ndani. Sasa nikikufanyia upasuaji nitoe tu hiyo mawe, lakini siwezi zuia hiyo mkojo na hiyo kidonda. Kaniambia unaweza kama ukipata usaidizi unaweza kwenda India, na watu wa India akaniambia ni 4.5 million unaweza kutibabu na wewe. Baba pia ni mgonjwa, ni mtu ako na kansa, ako juu ya kitanda, ni mtu akuli, atembei, aendi, ako juu ya kitanda. Sasa nimekosa mtu anisaidie. Sasa ilikuwa nataka tu family na watu wote anisaidie. Family pia ni watu ya ushago, hawezi jua hapa ni Nairobi ni wapi ama tupeleke wapi. Hata saa zingine nikisema daktari ameniambia uende India, wananiambianga India ni upande gani, India tujui.
Maisha yakiwa ni safari, safari ambayo kitendawili cha kesho akijulikani. Kwake Fatuma ni matumaini kuwa ipo siku ataweza kupata uponyaji na kuweza kurejelea maisha yake ya kila siku.
Kimpona ilikuwa nataka hata nikuwe na family, nilikuwa nataka kila mtu anataka watoto yake ndio anamsaidia. Sasa ilikuwa nataka nikipona nipate watoto nikuwe na family.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.